Akasema, "Great, and you, how you doing? How is my beautiful sugar pie doing? I miss him so much. He's doing fine. I'm blessed to have you in my life. Our son will grow having a complete family." Alafu baby, ile biashara yenye tulisema itachukua 380K, imagine.
What? Ni nani umechat?
Ah, so,
Huyu ni nani umechat?
Ah, usimpige.
sorry babe, sorry babe.
Huyu ni nani umechat?
Ah, sorry.
Yaani mimi na sacrifice hadi nikauza mini supermarket yangu, ukaniambia umeenda kuweka kondo. Hiyo ni nini nasikia?
Oh, ni sorry, sorry babe.
Business gani ya 380K?
Sorry babe.
We are done.
Nisamehe.
We are done.
Hapana, usifanye hivyo babe.
We are done. Wacha nirudi kwa wazazi wangu na niwaambie chenye ulinifanyia.
Usifanye hivyo. Sorry, tutaongea tu ya maneno tu.
Unaniambia nini?
Nisamehe tu. Sorry.
Unajua hiyo duka mamangu alifanya kazi yote ile aniwekee, alafu nikauza juu yako.
Sorry.
Yaani hadi umeanza kuambia mwanamke mwingine about biashara.
Sorry.
Ni biashara gani hiyo kwanza? Hebu nieleze biashara gani hiyo?
Hakuna namba nafuta, hakuna namba nafuta.
We, nitakuchapa makofi
Ah, hakuna namba nafuta. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
na udelete kila kitu kilicho changu huko.
Hakuna kitu na delete, hakuna kitu na delete.
We, utoke kwa maisha yangu.
Pesa lazima unitumie.
Ya nini?
Hamwezi nifanyia, hamwezi fanyia hivyo mamangu niwache.
Ya nini? Ya nini nasema nikutumie?
Eh, hiyo pesa ulikuwa uniwekea biashara unanitumia.
Sikutaki tena katika maisha yangu.
Ah, ah.
Niache, nimechoka.
Pesa lazima unitumie.
Nimechoka kwa maisha yangu.
Mi sitaki kujua kama umechoka, mlichokesha mamangu, hata mimi lazima niwachokeshe.
Usiingie tena. Nimechoka. Nimechoka kwa wewe, toka kwa maisha yangu. Niache nikae na amani, niache nikae na hao watoto.
Ah, ah, hakuna kitu kama hiyo.
Ni sawa?
Ah, ah.
Sikutaki kwa maisha yangu.
Hakuna, lazima tuwasumbue mpaka tupate yenye tunataka.
Hii ni last. Hii ni last.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ngoja, tumesema unataka kufanya nini na simu yangu?
Hakuna kitu mbaya nafanya. Sina go through it.
Una go through what?
Does it mean kuna kitu naficha?
Hakuna kitu naficha.
Lakini mbona unachukua simu yako?
Hapana, acha tu kuangalia simu yangu.
Ama kuna kitu naficha hutaki tujue?
Hakuna kitu naficha. Sasa naficha nini?
Mbona unaichukua basi?
Huyu ni brother yangu, ni baba ya mtoto wangu. Hakuna kitu naficha.
Emmanuel, mwambie tuangalie simu ama kuna kitu.
Si upeane, kwani kuna kitu kibaya?
Hakuna kitu naficha. Lakini mbona angalie simu? Si alikuwa ameona text zangu na wewe. Nini ingine anataka kuona?
Si nataka sasa ni go through your phone nione kama ni the same same person mlikuwa mna chat na yeye.
Yeah, ni the same.
Si basi utoe tuone.
Ai, hapana.
Hapana, wacha kusema hapana, wacha tuangalie. Tunataka kuconfirm unless you have something to hide.
Sawa, lakini
Ama actually simeachiwa bwana.
okay, hakuna kitu naficha. Mm.
Okay, mi I'm gonna give you some money kama unakataa.
Ai.
Eh? Mimi nakupea pesa. I go through your phone.
Yeah. Sawa.
Okay. Nitakupea nikishamaliza. Niweke password.
Sawa, haina shida.
Na pia nataka kuwapea congratulations.
Okay.
Money.
Tuwezi kataa pesa.
Eh, ndio hiyo sasa. Huu umemsave aje?
Nimemsave my heartbeat.
Heartbeat na ni brother yako?
Yeah. Sinampenda.
Okay.
Mm.
Alright. Maureen ni nani?
Maureen ni best yangu.
Ndio nasema leo utakuja twende out na make sure umevaa kale ka dress ulikuwa umevaa last time.
Ni rafiki yangu, tulikuwa tunaenda out.
Oh, it's your friend.
Yeah.
Okay. Hai. So it means unatumanga upkeep hadi watu unapata pesa ya kwenda out na ununui diaper, Mr. Emmanuel. So Emmanuel, Lucy is your sister.
Yeah.
I'm sure hujaienda through simu yake, si ndio? Ama ushaipitia simu yake? Hujaipitia. Hiyo time mnapatananga hujaipitia.
Sijapitia sana. Sijaipitia.
So you don't suspect anything from her.
Sijaipitia.
Hujaipitia. So nataka kupea opportunity. Ni jina gani nataka tu search leo? Opportunity it's here. Ni jina gani nataka tu we search here? Before muende muishi pamoja, kama mmefurahia like a good family. Unataka tu search nini?
Kwani kuna kitu umeona huko ndani?
Hakuna kitu nimeona. Nataka tu to make my work easier. Niambie unataka tu search which jina?
Jina.
Yeah. Jina tu moja, you can make a guess.
Jina ya mtu.
Hapana. Acha nikwambie an example kama kukulana. Let's search hiyo jina. Tuone kama kuna mtu wametextiana hivyo. Hiyo hana. Jina gani nataka tu we try and search. Kuna jina yote unaweza kuwa na idea nayo?
Hana.
Hauna kabisa?
Hapana.
Okay. Let me see. Ni una tense? Kuna kitu naficha?
Hakuna kitu naficha.
Basi, don't. Jina ingine ungetaka tu search? Jina moja tu. Ama unamwaminia tusiangalie?
Namuamini.
Unamwaminia?
Ah, tuangalia lakini na yangu bado.
Yako si tuliangalia, mimi nataka tuangalie yake.
Oh.
Na juu umesema hujaiangalia simu yake, unataka tu search which jina gani? Mimi nimekusuggest kukulana, sijapata anything. Sweetie. Acha ni search nione kama kuna mtu anaitana sweetie hapa. Ni kweli, it's like you guys are so loyal to each other.
Si niwaambia mtapata kitu.
There is nothing. I thought we could find something. Na ni kama hakuna.
Hakuna kitu.
Madam, nikuulize, kwani uko na mpango gani na ndoa zangu?
Mi sina mpango yoyote.
Yaani uliniharibia ile na unataka tu pia hata kuniharibia naye?
Wewe mwenyewe ndio nimeharibu aje?
Hapana, yenye unafanya si sawa.
Sasa nakuharibia aje bro?
Kwani
Mimi nataka si niwaambie nawapea 4000 ama mtaki pesa yangu?
lakini sasa
Tunataka.
Lakini pesa lazima ugharamike, lazima ni go through.
nimeanza kukushuku.
Wewe ndo unafaa ujishuku. Juu wewe ndo unalala na sister yako na unazaa na yeye.
Hapana. Ah, usije ukawa umeniharibia ile na unataka kuharibu pia naye.
Sijakuharibia at all. Usianze kuniblame as if ni mimi nimekuharibia, ni wewe mwenyewe umejiharibia. Ama nimekuharibia aje? Sawa basi. Nimekuharibia aje? Niambie.
Ile ingine ulianza hivi hivi.
Ah, si mambo na kuanza hivi hivi.
Saa hii si yuko naye.
Sawa, another, let's go. Unknown person. Baby girl. Nani mnaitana baby girl? Baby girl.
Mamangu.
Baby girl, ushafanya chenye nilikwambia? Akajibu, yes, I'm working on it. Akakwambia harakisha na ngoja hiyo pesa. Ukamwambia sawa. Hiyo familia waliniharibia, it's time for me to revenge.
Hebu leta hiyo simu.
So unachukua simu na janini bro?
Sasa mbona mnapitia simu yangu?
Ni nini umeona hapo?
Kwani uniamini?
Semesema ni mamake.
Ah, acha, kuna mambo nimeanza kushuku tena.
Ni mamangu. Ah, ni mamangu, hakuna mtu mwingine.
Ni pesa gani hizi mnaongelelea hapa?
Hakuna, si ni biashara tu ya mama na mtoto wake.
Na ni revenge gani hapa anasema hiyo familia waliniharibia, it's time for me to revenge.
Hayo ni mambo tu ya familia.
Mr. Emmanuel, hapa kuna kitu imefichwa.
Ah, hakuna kitu nimeficha.
For information.
Babe, ni kucheat unanicheat?
Sija kucheat. Sasa mbona ni kucheat?
Hujanicheat aje? Sasa hii ni nini naziona tena kwa simu yangu?
Si ni mamangu.
Mama yako huyu ndo anasema hivi.
Ah, wacha tumalizie hizi texts.
Ni mamangu.
Kuna mahali sikumalizia. Okay, hiyo familia waliharibia, it's time for me to revenge. Ukamwambia, okay ma'am, but I have to be careful. At least wasije wakanotice huyo mtoto hata si wa Emmanuel.
Ati umesema?
Hapana, si hivyo. Haki.
Ni nini kinaendelea kati yako naye?
Ah, si unajua huyo ni mtoto wako.
Naelewa nini na hii kwani nini naona hapa?
Hii nini?
Hakuna kitu, hiyo ni message tu.
Hakuna kitu nini?
Ni message tu.
Na maana unataka kuniambia pia unanicheat. Wewe mtoto hakuwa wangu.
Asikucheat. Ni wako, si unajua ni wako.
But si unasema kwa text
Ni wangu kwani hapa
Ni
ati nani asijue?
panasema aje?
message tu, ni message tu.
Message gani hizi zina message gani?
Ni message tu.
Yaani unanibeba aje kwani?
Ah, ah, si hivyo, calm down.
Yaani nimejitoa kulea ule, si hivyo ni nini?
Si hivyo.
Nini naona sasa?
Si ni message tu na ni mama yangu.
Message gani naziona hivi?
Unajua kama ingekuwa mtu mwingine ni sawa, huyo ni mama yangu.
Does it mean uko kwa revenge? Ni nini mna revenge hapa?
Nini na revenge?
Ah, kuna kitu tuna revenge.
Ni nini sasa? Ni nini kina naona huku?
So does it mean huo mtoto si wako?
Nsenon.
Ni wako.
Mtoto ni wangu ama si wangu?
Si hapa text inasema.
Ni wake mtoto.
Ni wangu aje na nasikia
Si wewe ndo tulikuwa tuna date
Na si mama anasema
kurevenge nasikia kurevenge
hiyo miaka yote.
mkwe kefo asijue mtoto si wake.
hivi.
Ni wake. Hiyo ni message tu ya mamangu. Sijui maybe alikosea kutype ama.
Lucy, si uongee tu kweli.
Alikosea gani?
Hakuna kitu.
Hakuna aje na naona huyu nimesema kurevenge.
So all this time ni kama mulikuwa na revenge na mamako. It's not like it's not, mko kwa revenge.
Eh, si ndo maana yake nini sasa inamaanisha?
Ah, tuko kwa revenge.
Nini mmenichosha? Nini sikupeagi?
Mtoto ni wako. Si unajua mtoto ni wako.
Nini sikupeagi?
Hakuna kitu unipeage, lakini unajua mtoto ni wako.
Nini kinani? Sasa nini mambo gani haya?
Hebu weka password.
Hata hamfai kupitia hii simu tena.
Toa.
Hakuna kitu, ni mama yangu.
Ni nini mna revenge na mama yako?
Sasa hata wewe unajua baba yako mbona akaoa bibi wa pili akaacha mamangu.
Hapa sema leo mtoto si Emmanuel.
Na alimwacha na watoto.
Kwa hiyo na wewe ukasema uta revenge na mimi.
Nilikuwa revenge ya mamangu.
Ndio nifanye hivyo.
So hiyo all this plan ni mamako alikama up nayo.
Kwa hiyo umeamua kuniletea mtoto ambao si wako.
Hata nilikuwa najua wewe ni brother yangu by the way before that.
Hey.
Nilikuwa najua.
Wewe mwanamke si utakuja kunitoa roho nje?
Ah, ah, nilikuwa najua.
Na mbona hukuniambia?
Hamwezi fanyia hivyo mamangu niwaache.
Mbona hukuniambia hiyo siku zote tumekaa naye?
Ah, ah, nikwambia je?
Ni sisi tumefanyia ni mimi ndo tulikuwa na
Lazima nirevenge mamangu.
So mamako alikuwa anajua huyu ni
babangu.
Yeah, hata mimi nilikuwa najua.
brother yako. Na mtoto ulizaa aje juu yeye anasema mtoto ni wake?
Alikuwa wa mwingine. Ni wa mwingine, si wako.
Ukamdanganya ni wake?
Yeah, I was in revenge.
Hey.
Hayo mwanamke si utakuja kunioa. Yaani hiyo masiku zote nimekaa na wewe.
Ah, na bado lazima nilivenjie mamangu.
Yaani hizo siku zote nimekaa na alafu ndo mmekuja kunifanyia hivi.
Mama yako azifanyie hivyo mamangu, alafu tu nimwache.
Sasa ukaona revenge na mimi?
Yeah. Na nitatumia, nilisema nitatumia mtoto wao. Siko wa hiyo familia.
Sasa mimi na babangu ni wapi na wapi? Ni mimi ndo nilimtuma mtoto mama yako?
Hiyo pesa baba yako angepea mama yangu, hiyo ndo natoa kwako.
Ndo ungefanya hivyo?
Napea babangu.
Lakini unajua huyu hana pesa, natumia ya mke wake.
Ni sawa, mi sijali kwenye unatoa, bora mamangu apate pesa. Na hata hiyo business ungenitumia singefungua, nilikuwa nataka kutumia mamangu.
Hey.
Nilikuwa naigoja sana.
Nataka uniambie ulikuwa unanifanyia hivyo?
Yeah.
Kuanzia leo mambo ya ndoa hapana. Wewe acha tu wewe mtoto basi ulinisingizia ni wangu, niendelee kulea na ule mwingine, mimi na wewe
Uzuri hata huyo mwingine ashakuacha.
basi. Acha tu nikae hivyo bila mapenzi basi.
Ashakuacha.
Kama mmeamua wote kunifanya hivyo basi, acha tu.
Ah.
Nimeshachoka na wewe kabisa.
Revenge lazima tupate. Amwezi fanyia hivyo mamangu hivyo ati tu relax tu, nyi mkae tu.
Hii nayo hapana. Hii mimi la leo.
Lakini revenge gani hiyo unafanya? Si bado umelala na yeye?
Ah, tushalala na yeye lakini nilikuwa najua kila kitu. Nilijua yeye ni brother yangu hata before anipeleke kwao.
So wewe ulikuwa ukipata mula unamuondokea.
Eh, natumia mamangu.
Ona ile shida umejiletea.
Leo iwe mwanzo na mwisho mimi kukaa na wewe. Uache wewe mtoto umesingizia ni wangu, nitamlea na wa yule mwingine. Mimi na wewe basi.
Utamlea lakini ndoa yenu ishavunjika.
Na sio mtoto si ako na baba yake ama bado mtatukua wanaume wawili?
Sasa juu alikuwa ameshajitambulisha kama wangu, acha nikae na yeye, wewe aondoke kwa maisha yangu, nitakaa hivyo tu. Mapenzi nimeachana nayo. Niacheni tu hao watoto.
Ah, bora unitumie hiyo pesa ulikuwa uniwekee business.
Pesa ya nini tena?
Yeah, lazima nilivenjia mamangu.
Shetani ashindwe. Nikikuona leo sikutaki tena kwa maisha yangu. Nimesema hivyo.
Ah, revenge lazima nipate.
Sitaki tena mambo yako.
Hata uambie familia yenyu lazima tunawakujia.
Mi acha wewe mtoto, achana nao.
Hawezi fanyia hivyo mamangu. Baba yako aliacha mamangu.
Hao watoto umwache, ukitoka hapa upite hapa. Usikanyage tena boma yangu. Nakuambia usikanyage tena kwa boma yangu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Mwache huyo mtoto na mtamlea na wa yule mwingine.
Hakuna kitu kama uzuri nisha hata kuharibu ndoa yako by the way hiyo imefanya poa.
Ikue mwanzo na mwisho. Ah, umeharibu sawa.
Sasa intention yako ilikuwa kuharibia yule mwingine ndoa.
Mungu atakuona na huko mbele. Si ilikuwa hivyo tu, kwani kuna
Eh, si bado ni revenge.
Mbona ufanyie mwanamke mwenzako hata kama ni revenge?
ingine?
Ilikuwa revenge. Lazima ningefanya venye mamangu ameniambia.
Revenge na ungefanya kwangu, si ungefanya kwa wewe aliyemfanyia mama yako?
Hakuna. Babako ashakataa mamangu.
Kuanzia leo mimi kuwa na wewe Basi nisikuone tena kwa maisha yangu, nimechoka.
Ni sawa, lakini unitumie hiyo pesa.
Nimechoka, narudia, nimechoka.
Hiyo pesa ulikuwa unitumie.
Sawa, kula. Mungu atakuona na huko mbele. Mwanzo na mwisho. Wewe kwa maisha yangu hauhitajiki tena. Acha watoto nitawalea.
Hakuna hiyo pesa lazima unitumie.
Acha watoto nitawatafutia maid wa kuwalea.
Leta simu yangu sawa.
Wewe kwa maisha yangu achana nao.
Leta simu yangu.
Futa namba zangu.
Ah, hakuna namba nafuta.
We, nitakuchapa makofi
Hakuna namba nafuta. Ah, hakuna namba nafuta. Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
na udelete kila kitu kilicho changu huko.
Hakuna kitu na delete.
We, utoke kwa maisha yangu.
Hakuna kitu na delete. Pesa lazima unitumie.
Ya nini?
Hamwezi nifanyia, hamwezi fanyia hivyo mamangu niwache.
Ya nini? Ya nini nasema nikutumie?
Eh, hiyo pesa ulikuwa uniwekea biashara unanitumia.
Sikutaki tena katika maisha yangu.
Ah,
Niache, nimechoka.
pesa lazima unitumie.
Nimechoka kwa maisha yangu.
Mi sitaki kujua kama umechoka, mlichokesha mamangu, hata mimi lazima niwachokeshe.
Usiingie tena. Nimechoka. Nimechoka kwa wewe, utoka kwa maisha yangu. Niache nikae na amani, niache nikae na hao watoto.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ni sawa?
Ah,
Sikutaki kwa maisha yangu.
hakuna, lazima tuwasumbue mpaka tupate yenye tunataka.
Hii ni last. Hii ni last, sikutaki tena.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na naweza peleka hii kesi polisi ukakae huko.
Mbona upeleke polisi?
We, sikutaki tena, nimesema hivyo na usijibishane na mimi, unasikia? We mwanamke kusikia usikii?
Hakuna kitu kama hiyo. Ah, nimekusikia lakini lazima nifanye venye nilikuwa nimekuja kufanya, nimalizie.
Eh, sikutaki kuwe mwanzo na mwisho, sikutaki tena. Niache na maisha yangu, pambane na maisha yako.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nimemaliza. Sikutaki tena, sitaki maongezi na wewe.
Kuongea lazima tuongee.
Haiwezekani kama mnanifanyia nani kama wewe mnatulia tu.
Sasa ona chenye umefanya na nilikwambia
Mtanitoa roho nje nyewe.
Nimefanya nini sasa?
usishike simu yangu.
Si ni wewe umetaka pesa yangu?
Si ulete basi hiyo pesa, si ushapata chenye ulitaka.
Pesa gani? Si nimepata huko faithful.
Si ulisema utatupatia pesa.
Hivi nimesema huyu mwanamke tena, mimi na wewe basi.
Hakuna huyo hata si aliwavunjia bado ndoa.
Aniachie mtoto, acha
Nani alivunja?
Leta hiyo pesa.
Ni nyinyi wenyewe
tu akuwa
Wewe.
mnajivunjia, mwache kuniekelea hapo.
acha
Don't
Sawa, leta hiyo
kuanzia
mix me on your
pesa.
na wewe
shenanigans.
Juu sasa naona
basi.
Hizo shenanigans zenyu msini-involve.
nimepoteza 3,000, 300,000, nimepoteza 300,000.
Hapana, wewe kwa maisha yangu sikutaki tena, nimesema hivyo.
Ni wewe umejipotezea. Mbona mna revenge kwa mtoto mwingine?
Eh, si walifanya hivyo mamangu, mbona nisi revenge?
Sasa mimi ndo nifanyie mamako?
Sasa mimi naingilia wapi?
Hata kama si wewe.
Nimekuambia mambo na mpenzi sitaki na nimeenda, usinifuate.
Sasa unaenda wapi? Siwache tumalize kuongea.
Hapana, sitaki,
Ona sasa chenye umekosa.
Sasa nimefanya nini?
Mbona sasa umepitia simu yangu unanidanganya unataka unanipea pesa?
Ni wewe umetaka pesa yangu.
We,
sikutaki
Singejua mna revenge.
sugoje, sasa unaenda wapi na hatujamaliza kuongea?
Sasa mna involve hadi msichana mwingine.
Mi sijali kama wameachana.
kwa maisha yangu.
Mi nilikuwa kwa revenge na lazima
Nimesema sana, sikutaki tena.
uwezi enda hivyo.
Sasa mnaenda wapi?
Ninaenda nyumbani na
Uwezi enda hivyo.
Ah, nipe mic yangu basi.
asinifuate.
Lazima anipatie hiyo pesa.
Nendeni msolve vitu zenu. Na uprovide mtoto mwingine. Saseni, naitwa Susan na nafanya na Eastern TV na tunaomba subscribers. Unaweza tusubscribe kindly? Eastern TV Extra.
Naweza mabundles real quick. Alafu ni nini? Ati unafanya na?
Eastern TV Extra.
Oh, ni ya nini? Oh.
Eastern TV ni jina moja Extra.
Tumechana sawa. Just a minute. Isikuwa ready na MBs.
Alafu naulize nyinyi ni couples ama nyinyi ni siblings? Mnafanana? Eh? Wacha kusmile niambie nyinyi couples? Wewe unadanganya.
Zi.
Mbona mnaficha mapenzi?
Hatufichi.
Ni siblings ama ni mabeshte?
Ah, sisi ni marafiki.
Ni marafiki? Oh, nilikuwa nafikiria nyinyi ni couples, ni wa sanitize.
Feel free.
Sanitization tena.
Subscribe. Naye madam, si subscribe kwa YouTube yetu.
Kusanitize kweli. Ana sana.
Ona hii. Namwambia mabeshte zenyu wa subscribe.
Siku hizi no, anyway.
Hmm?
Sisi couples. Sisi ni zi.
Si couples. Okay.
Sisi ni friends wa kitambo.
Good friends. Hadi mmeanza kufanana.
Uongo.
Ukweli.
Kwa tumekuja tu kutulia hapa hivi.
Okay.
Ah, ni ukweli.
Sasa kama wale wameachana.
Ya, watasolve mambo yao.
Jamani.
Kina nani wameachana?
Ah, mimi sitaki kupatana na watu kama nyinyi bana.
Ni mna sanitize?
Usiogope. Yeah, tuna sanitize. Nilikuwa fikiria nyinyi ni couples mna sanitize. Nikipata mkoleo nawapea 5000.
Ah, mkiwa mmetoa wapi?
Ah, too bad.
Ndio hizi.
Too bad sisi si couple.
Sasa hiyo ndio mlikuwa mmedanganya wale couple.
Nilikuwa niwapee lakini nimepata hawako loyal.
Ni kina nani hao?
Nikipata mna cheat siwapei.
Ni kina nani hao?
Wale wawili wale ule couple.
Endo iko YouTube utaona.
Eh? Oh, ni yule dem na ule mwingine
Unacheka.
Kuna watu wengi mbinguni ni nyinyi.
uko juu.
Nyinyi muoni mbinguni nyinyi.
Mmesubscribe?
Mnaharibia watu huko nje.
Mbona mnaharibu ndoa?
Hatuharibi, ninyi mnajiharibia wenyewe.
Wacha watu waharibiane kwa wenyewe ama
Kina nani sasa? Hmm?
kuharibia watu bana.
Oh yeah. Sasa leo anapigwa na baridi. Si anapigwa oh. Waende tu waongee.
Tulikuwa tunataka kujaribu tuone kama tutapata solution. Tutajaribu kuongea na wao.
Solution ya nini?
Si warudiane.
Nani after mngeachana tu na waendelee.
Nani sasa amecheat? Ama ni wote?
Ni Chali amecheat. Sasa
Chali amecheat? Oh yeah, wow.
Si cheating siku hizi ni constant.
Subscribe.
Mama mnasijisumbue huko nje.
Ati cheating ni constant. Sasa na mimi si cheat.
Hiyo ni poa. Ukipata chance cheat.
Ukipata chance una cheat, ni wewe ndio umesema.
Eh, cheat. Mimi hata ukiweza kuja, are you loyal?
Nasikia ladies Ladies ndio ucheat.
No, I'm not. Kweli?
Na huyo mwanaume hata ametuangusha.
Ayo, mimi ndo hatari.
Men we don't cheat these days, nito?
Eastern TV, Eastern.
Mimi hata amekaa sanitization.
Si hiyo. Hiyo ni ile nini main. But unaweza subscribe pia hii.
Which is which?
This one subscribe. Alafu sasa kuna Eastern TV Extra sister.
Oh, hujaniambia extra.
No, sorry. Eastern TV ni jina moja, usiweke space.
Sasa mbona mme oi.
Hiyo si poa game, amani mbinguni yake.
Sasa tumefanya nini?
Sasa sasa 5000.
Hiyo karibia watu si poa.
Eh, na tungewaita kwa studio zetu wakuje wa encourage watu wenye wanataka kuingia kwa mapenzi.
Akuje niwapee kazi.
Jina moja, usiweke space.
Ah.
Hmm?
Juu italeta hiyo ingine, usiweke space.
Si nataka kuandika extra ama nitoe?
Unaona Eastern TV ni jina moja.
Oh.
Alafu extra.
Na wametulia, ingekuwa ni mimi mawe, ningekuwa sasa narusha na nikikata miti.
Oh.
Wewe cheka tu.
Nikikata miti huko nje.
Ndio hii.
Hata nawahurumia.
Unaona hii?
Mm.
Hii?
Hii na hii
Nilikuwa nikikata miti huku nje, hatuongei lugha mzuri.
Subscribe. Sasa muone kazi yenye mnafanya, tunafanya.
mm, sawa. Audio.
Acha nione wale juu wameenda vile watasaidika.
Enda waambie wabembelezane.
Asanteni.
Si poa, si poa.
Okay.
Ile jana kwambia nilirusha kwa
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.